Hujambo msikilizaji, mtazamaji. Nina swali jingine la dondoo kutoka Kigogo ambalo ningetaka kulijadili. Dondoo yenyewe inasema, usinitoneshe kidonda tafadhali. Aliye na kovu usidhani kapona. Usinitoneshe kidonda tafadhali. Aliye na kovu usidhani kapona. Swali linauliza, thibitisha kuwa Wanasagamoyo wana makovu mbalimbali. Thibitisha kwamba Wanasagamoyo wana makovu mbalimbali. Katika kujibu swali hili ni muhimu kuelewa kwamba jeraha ni changamoto ambazo Wanasagamoyo wanakumbana nazo. Kovu ni madhara ya zile changamoto. Kwa hivyo, kwa kuelewa hivyo, unaweza kutoa mifano kutoka Tamthilia ya Kigogo. Kwanza, Majoka anaendeleza kifo cha Jambali na hivyo basi kuvuruga hali ya demokrasia ya nchi ya Sagamoyo. Kwa hivyo Majoka mwenyewe anasababisha kovu ambalo labda halijapona. Vile vile kifo cha Baba Tunu ni kovu, anauliwa kwa njia ya kutatanisha akifanya kazi katika Majoka and Majoka Company, na hii inasababisha ujane kwa Bi Hashima. Mama Pima kupewa kibali cha kuuza pombe haramu kunasababisha kupofuka kwa watu na wengine wanafariki. Kuna uvumi ambao unaendelezwa na kuenezwa na mrengo wa Majoka ambao unaleta kusuasua kwa ndoa ya Sudi. Uvumi kwamba Ashua ndiye anayewinda roho ya Tunu na kwamba kuna mahusiano kati ya Tunu na Sudi. Kwa hivyo uvumi huu unaleta kusuasua kwa ndoa ya wawili hawa tu, ya Sudi na Ashua. Wafanyikazi wanakandamizwa. Kwa hivyo baada ya kukandamizwa, tunaona pale kuna maandamano ambayo yanatokea. Maandamano haya yanazua ghasia na fujo, sababu polisi wanapelekwa kutawanya wale waandamanaji. Kwa hiyo katika yale makabiliano kuna ghasia na vurugu ambazo zinaendelezwa. Vile vile Majoka anaidhinisha ukataji wa miti. Hivyo basi kule kukata miti kunasababisha ukame, ukame ambao unasababishwa na ukosefu wa mvua. Hivyo basi nayo mavuno yanakaendelea kudidimia. Ndiposa nasikia Bi Hashima anasema katika msimu huu hawajaweza kuvuna ama wameweza kukivuna kichele tu kichache tu. Kwa hivyo ukataji wa miti ni kovu. Kuna vile vijikaratasi vinatupwa kwa madhumuni ya kuwatia hofu au kuwatisha kina Siti na Kombe. Kwa hivyo vijikaratasi vinawaamurisha kuhama. Hivyo basi ni kovu, sababu wale wanaishi katika uoga Wanaishi katika hofu. Kuna kufungwa kwa soko ni kovu kubwa, soko la Chapakazi ambalo ni tegemeo la Wanasagamoyo wengi. Wengi wanauza bidhaa zao katika vibanda, vibanda vyenyewe vimebomolewa. Hivyo basi kule kufungwa kwa soko kunasababisha kuenea kwa umaskini katika jamii ya Sagamoyo. Kuna swala la wanafunzi katika Majoka ni Majoka Academy wanadungana sumu ya nyoka ambayo inasababisha wao kuwa makabeji, makabeji, ikiwa na maana ya watu ambao hawana umuhimu wowote katika jamii yao. Kwa hivyo sumu ya nyoka ni kovu. Pia kuna wanafunzi wana mitazamo hasi kuhusu walimu wao, na wengine sababu ya mitazamo hii, wengine wanageukia kuwa walevi kama vile Ngurumo, wanakuwa wazembe, hawana maana yoyote katika jamii. Kwa hiyo ule mtazamo wa wanafunzi ni kovu katika jamii hii ya Wanasagamoyo. Kwa hivyo mtazamaji, msikilizaji, ni vyema kuelewa hili swali, ukaweza kuelewa kwamba kovu ni madhara na jeraha changamoto. Ile changamoto inasababisha madhara mengi katika jamii ya Sagamoyo. Asanteni.